Yesu, sio tu habari za Yesu, lakini tunaweka imani yetu kwa the person anayeitwa Jesus Christ. Lakini tukasema kupitia imani ndipo ambapo uzima wa Mungu unaanza kububujika kutokea ndani yetu. Yeye akiwa kama mzabibu mwema, sisi tunajikuta ya kwamba tukiweka imani kwake ni kama matawi. Ukisoma vizuri, kwa mfano watu wa kilimo wanaelewa kitu hii. Watu ambao wanafanya kilimo ni kwamba kuna wakati mtu anaweza akaweka mchungwa, alafu ule mchungwa akataka kupandikiza breed nyingine ya mchungwa huo huo, au anapandikiza kitu kingine, kwa anafanya kitu tunaita grafting, kwa maana ya kwamba unachukua part ya breed unayoitaka unaiunganisha kwenye lile shina. The same with our faith, kwamba unapoweka faith ni kama unaunganisha kwenye mzabibu mwema, na wewe unakuwa tawi ambalo linazaa sana, kama utakuwa unawasaidia watu wengine wakaokoka wakamjua Mungu na ukawa na matunda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba mbili nikasema through faith we please him. Hatuwezi kumpendeza Mungu kama tutakuwa watu ambao ni wenye wasiwasi, wenye mashaka, wenye uoga. Mungu huwa hafanyi kazi na watu ambao ni wenye hofu, wenye wasiwasi, wenye mashaka. Anafanya kazi na watu wenye imani kwake, wenye tumaini kwake, ambao hawana wasiwasi juu ya uaminifu wake. Akiahidi jambo analifanya tena kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ya tatu tukasema through faith we obtain promises, rewards, answers and needs. Ukisoma vizuri maandiko anasema kwenye ile Yakobo 1:5-6 ya kwamba je, mtu wa kwenu amepungukiwa na imani na hekima? Na aombe kwa Mungu. Lakini condition aliyotupa anasema na aombe kwa imani. Akiomba pasipokuwa na imani ni kama wimbi ambalo linabebwa na upepo kokote kule. Lakini Yesu alishawahi sema kwamba mtu anapoomba chochote kwa Mungu lazima aamini, ndipo ambapo anaweza kupokea kile kitu ambacho alikuwa anaomba kwa Mungu. Kwa huwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu, ziwe ni ahadi zake, ziwe ni thawabu baada ya kumtumikia ama kufanya jambo jema, iwe ni mahitaji ya kila siku. Ndio maana Biblia ya Kiingereza utagundua inasema take no thought, yani usiwaze, usisumbuke kwamba utavaa nini, utakula nini. Maanake wewe weka imani kwake, utakuwa na uhakika ya kwamba unapata chakula, unavishwa vizuri zaidi ya maua ya kondeni, zaidi ya Suleimani, kwa sababu umeweka imani kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia utagundua ya kwamba majibu ya kimungu yanapokelewa kwa imani. Na namba nne nikasema kwamba kupitia imani tunafanya mambo yasiyowezekana. Kwake aminie yote hayo yanawezekana, mambo makubwa yasiyowezekana. Lakini pia nikasema ya kwamba kupitia imani ndipo ambapo tunaushinda ulimwengu. Ulimwengu una hekima yake, ulimwengu una namna yake ya kuenenda ama namna yake ya kuishi. Lakini maandiko yanasema kila aliye na imani kwa Mungu, aliyezaliwa na Mungu, anaushinda ulimwengu, overcomes the world. Kwa kukiwa na fear, kukiwa na troubles, kukiwa na persecution, kukiwa na chochote ambacho kinaendelea kwenye dunia hii, mtu wa imani peke yake ndiye ambaye anakuwa nao uwezo wa kushinda mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu. Maandiko yanasema ya kwamba hatuenendi kwa kuona bali kwa imani. We walk not by sight, by how we feel, by how we see things, by how we behold. Yaani huwezi ukauona upepo au dhoruba Alafu baada ya kuuona unaanza kuzama, lakini ukiamini neno lake akisema njoo, unapita juu ya maji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pamoja na mambo yote yanayoendelea hapa duniani, hata kwenye maisha tu ya kuishi kwenye utakatifu, pamoja na kwamba watu wanaweza wakawa wanafanya mambo ya ajabu na machafu, mabaya, maovu, lakini bado tu atakuwepo mtu ambaye anaitwa Nuhu pamoja na familia yake. Yaani pamoja na mambo yote hayo yanayoendelea, kwamba kila kijana saizi ameharibika, kila kijana saizi mambo ni mabaya, kila kijana lazima aangalie picha chafu, lakini kuna vijana walio safi. Hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. We walk not by sight, by our feelings. No, we walk according to the word of God. Mungu amesema nini? Akisema Petro njoo, hata kama physics inakataa kupita juu ya maji, si ndio? Lakini kwa imani tunatembea na tunaushinda ulimwengu. Lakini pia nikasema ya mwisho ya kwamba kwa imani tunashinda ama tunaizima ile mishale ya moto ya yule mwovu. Vita yoyote, shida zozote, matatizo yoyote yanayosababishwa na shetani, ukitaka kuyanyamazisha ni imani. Bwana asifiwe sana. Na kati ya vitu ambavyo vinatusaidia hata kufunga, kwa sababu kufunga kuna kufanya mwili wako unyamaze, halafu roho yako iwe ina nguvu, iwe active, iweze kuamini kile ambacho Mungu amekisema. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unapofunga roho yako inakuwa rahisi sana kurelate, kuengage with God. Kwa sababu ikiwa rahisi hivyo, ndio unajikuta unakuwa mwepesi wa kung'ang'ana kuomba, kung'ang'ana kuamuru vitu vinatokea. Kinachotafutwa pale ni imani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata Yesu alisema kwamba namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga, kusali na kuomba. Lakini diagnosis aliyoigundua baada ya kuona hawa wanafunzi wake hawatoi pepo, diagnosis aliisema hivi: enyi kizazi chenye imani haba. Hiyo ndo diagnosis. Lakini management yake ni kwamba lazima muwe mnafunga, mnasali na kuomba. Ila kikubwa, ukiwa na imani, hata kama hujafunga, utaamuru vitu vitokee kwa sababu na nini? Una imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa, so what should be done? Nini kifanyike ili tuendelee sasa kuwa watu wa imani? Na somo letu lipo hapo siku ya leo kabla tujaingia kuomba. Cha kwanza, keep on hearing. Keep on hearing. Kwa sababu tunachotamani ni kuwa na mwisho mwema. Tunaweza tukawa na mwanzo mzuri, lakini kikubwa kinacho mata kwenye kingdom ya Mungu ni kuwa na mwisho mwema, mwisho mzuri. Sasa utagundua kwa mfano Yohana 3 mstari wa 16, pale neno kwamba kila aaminie, kila aaminie au atakayemwamini huyu Yesu. Lile neno ukilisoma kwenye Biblia ya kwanza iliyoandikwa na Yohana ya kwanza, ni neno ambalo ni endelevu kwa kila atakayeendelea kuamini. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tumesoma jana kwamba kuna watu ambao nyakati fulani wanao uwezo wa kujitenga na imani. Kama tunahitaji kuendelea kuwa watu wa imani, namba moja, keep on hearing, endelea kusikiliza. Na hii hasa kwa wale ambao ni finalist. Keep on hearing. Maandiko yanasema kwenye Warumi 10 mstari wa 17, basi chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Wagalatia sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza. Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kuna kitu ambacho alizungumza. Je, imani yenu imekuja sio kwa sababu ya kusikia? Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Anasema imani yenu imekuja kwa sababu Alisikia. Kwa maana nyingine ni kwamba mtu ambaye anaendelea kusikia kutoka kwa Yesu, huyo ataendelea kumwamini Yesu kwa sababu ndicho ambacho anakisikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kati ya kitu ambacho kitamsaidia mtu yeyote ambaye yuko hapa, hata baada ya kutoka chuo, akitoka tu akaenda huko mtaani, lazima ajitengenezee utaratibu wa kwamba hata akitoka amechoka kutibu, kaweka earphone zake hapa, anamsikiliza Tony Kapola, anamsikiliza Kabigumila, anawasikiliza watumishi wa Mungu. Ile itamsaidia sana kuhakikisha kwamba imani yake inakuwa inachochewa siku hata siku. Akisha shati masikio yake kwa Mungu, kuna watu wengine watakuwa wanamsemesha, na vile ambavyo atakuwa anavisikia saa hiyo vitaidumaza imani yake kwa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho kitamsaidia mtu yeyote yule akitoka hapa, iwe ni wapi, hospitali, kapata tu dakika 15 za kwenda kupata chakula, anahakikisha kwamba amesikiliza angalau sermon mojawapo, amesikiliza angalau recharge ya prayer ya mtu yeyote yule, ameona kitu ambacho kinaweza kikamsaidia kwenye maisha yake ya kiimani. Mi ukija kazini kwangu nikiona tu mgonjwa hayuko offended, nishaweka hapo nani gospel songs, kwa anaendelea kusikia na mimi mwenyewe naendelea kusikiliza. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ninachotamani imani yangu iwe activated au iwe active muda wote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukiwa wavivu wa kusikia, Paulo kuna siku atakuja kutuambia kama alivyoambia Waebrania kwamba mlikuwa wavivu wa kusikia, kwa hiyo mpaka saizi mmekaa miaka mingi, ila mlihitajika muwe waalimu, ila mpaka sasa mnahitaji maziwa, chakula cha watoto wachanga. Hiyo yote ni kwa sababu walikuwa wavivu wa kusikiliza mafundisho, maelekezo ya kimungu. Kwa kitu ambacho kitakusaidia ili kuendelea kuitunza amsikie Mungu, inabidi asome neno la Mungu. Ndivyo ambavyo tunaamini, kwa sababu mtu anao uwezo. Ni kama tu mtu mmoja ameanzisha dini ambayo inafuatia kwenye Ukristo. Yeye anasema hakusoma vizuri neno la Mungu, haya maandiko tunayoyasoma sasa hizi. Anasema siku moja alitokewa na malaika Gabrieli, ndo akampa hicho kitabu ambacho kinatumiwa na hiyo dini inayofuatwa kwa Wakristo. Lakini sisi tunaomfahamu Gabrieli ambaye tumemsoma kwenye maandiko tunajua hawezi kucontradict na injili aliyoiandika Paulo kwenye Wagalatia. Kwa malaika aliyemtokea yeye sio malaika Gabrieli. Huyo malaika Paulo anasema huyo malaika na alaaniwe. Anasema mtu yeyote akihubiri injili tofauti na ile niliyohubiri mimi, awe ametoka mbinguni, awe ni wa duniani, awe ni malaika, huyo mtu ameshalaaniwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukitoka hapa chuo, yani jizoeshe wewe mwenyewe kwamba nataka kabisa nitakuwa nasoma neno la Mungu hata niwe nimechoka kiasi gani. Saa zingine kweli unakuta uko bize, macho yamechoka hivi, lakini utaratibu siku hizi unao uwezo wa kuwa na audio Bible. Mtu anakusomea wewe umelala zako, umelala hapo, mtu anakusomea anakusomea, ghafla shangaa tu, kwa sababu kile ambacho kinakuwa kimekujaa moyoni, kimekujaa akilini, ule ulimwengu uliokujaa, ndio utashangaa siku moja ghafla naona malaika wanapita tu. Bwana asifiwe sana. Huwa nawakumbusha Wakristo wenzangu kwamba kama kila siku tu wewe unaona wachawi, unaona tu mapepo, lini utatuambia kwamba umemwona malaika? Bwana apewe sifa. So number one ni keep on hearing. Number two, beholding by prayer, kutazama kwa njia ya maombi. Iko hivi, tunapoomba maandiko yanasema ya kwamba Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Lakini namba mbili ni kwamba unapoomba kuna image ambayo unakuwa unaitengeneza ya yule unayemuomba. Kwa akilini mwako, wakati umeituliza akili unavyoomba, ni kwamba kuna yule unayemuona mbele yako. Sasa ikitokea kwamba unavyoomba unamuona huyu, manake wewe unazidi kumfanania yule unayemuona, kwa sababu sisi sote ni product ya kile tulichokisikia na kile tunachokiona. Kwa maana nyingine ni kwamba kama tutakuwa tunamuona Yesu, ni rahisi kumwamini na kutunza imani yetu kwake. Lakini kama hatutakuwa tunaomba na hatutakuwa tunamuona, mambo ya dunia hii yanaweza yakatusonga. Kwa mfano, kila siku ukiwa unaziona mali, unaziona fedha, ipo siku kama nilivyosema habari za Asa, mtu aliyekuwa amemwamini Mungu sana, ilifikia kipindi ambacho hata alipokuwa anaumwa, maandiko yanasema hakutafuta uso wa Bwana bali aliwatafuta physicians. Tena ukisoma vizuri unagundua kwamba sio physicians kutoka kwa Mungu. Ushawahi kutana na wale watu ambao wako busy sana, kwa mfano anaumwa, anautafuta uso wa Bwana, Mungu anamponya. Na ndivyo Mungu alivyo design maisha ya kwake. Baadaye akaja kupata, sisemi vibaya bima, akaja kupata bima, akiumwa hata mafua, kashaenda kwa Dr. Mariam, msaidie dada. Bwana asifiwe sana. What I'm saying here ni kwamba yule unayemuona unakuwa na imani kwake kila siku. Hata wakisema kwamba huyo Yesu mnayemtangaza hayupo, wasema jana nilikuwa naye room kwangu, au asubuhi hii nimetoka kuongea naye. Kwa hata ukiniambia Yesu hayupo unajidanganya, ila mimi kwangu ninamjua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo namba mbili. Namba tatu, keep on confessing. Endelea kukiri. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari ule wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Saa zingine hata kama umeokoka, ushaongozwa sala ya toba, lakini unajikuta kwamba unaanza kujinenea, mimi ni mali ya Bwana, mimi ni mtu milki ya Mungu, ninamilikiwa na Yesu, nikifa nikiwa hai, Yesu ni Bwana wangu. Unajitamkia maneno makuu, kwa sababu hapa anasema kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ambavyo waliamini wakanena, nasi tumeamini basi tunanena. Bwana asifiwe sana. Kwa maana nyingine ni kwamba huwezi ukafika, kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo ambayo usipojitambulisha, usipojinenea ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye umewekwa au upo pale kwa ajili ya Mungu, wanaweza wakaifinya imani yako, hasa maeneo ya kazi. Kuna watu ambao hawawezi kujitetea. Unaweza ukakuta ni mfamasia, bosi wake anamtaka Jumatatu mpaka Jumapili awepo kazini kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 jioni. Kwa asipojitetea kwamba yeye Jumapili huwa anaenda kanisani, yaani huyo mmeshamkosa. Takuwa mnampigia simu, associate, uliahidi mchango kwenye mahafali kwa msingi, nasikia nitafute baadaye, kwa sababu hana uwezo wa kujinenea, kujisemea hata mbele za watu kuhusu imani yake kwamba yeye ni nani. Na hii uwe na ujasiri wa kusema mbele za watu, ni lazima uanze wewe mwenyewe kujisemea hivi kwamba mimi nimeokoka, mimi ni wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni wa uzao wa kifalme. Unavyoenda sehemu yoyote, unajijua kwamba wewe ni mwakilishi wa mbingu. Umejaa upendo wa Mungu, umejaa hekima ya Mungu, umejaa maarifa ya Mungu, umejaa majibu ya maswali Ya watu mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Yoeli 3 mstari wa 10 anasema yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Kwa lazima uwe unajisemea. Hata swala la imani kwa wale ambao ni watumishi wa Bwana. Kuna mtu juzi tu hapa aliniuliza swali kwamba unawezaje kuwa wa kawaida ndani ya dakika chache, alafu baada ya dakika chache tena ukabadilikia watu ukaanza kutembea kwenye nguvu za Mungu. Uhalisia watumishi wa Mungu, kwani wanachofanya ni nini? Si anakaa zake chumbani dakika kadhaa, si ndio? Ehe. Mungu asante kwa kuwa umenitia mafuta. Asante kwa kuwa kibali kipo na mimi. Nakubalika na naenda kokote kule ambako umenituma. Na chochote utakachokisikia ni wewe Mungu unasema pamoja nao. E Mungu, asante kwa mafuta. Asante kwa kuwa nimejaa Roho wako Mtakatifu. Naona kupitia macho ya Roho wa Bwana. Nasikia kupitia masikio ya Roho wa Bwana. Unajisemea hivyo, alafu unajikuta mimi ndiye yule uliyenituma, ya kwamba nikienda mahali popote nikikuta pepo nazichomoa, nikikuta wafu na wafufua, nikikuta wagonjwa wakoma na watakasa. Unajisemea hivyo, unajisemea hivyo, unajisemea hivyo. Nimepakwa mafuta na Kristo, mimi nimejawa na nguvu za Mungu, mimi ninaweza kutoa unabii kwa sababu Roho wa Mungu yuko pamoja nami. Ukianza kujisemea hivyo, unashangaa tu vazi moja kutoka mbinguni, vaa, nimekuvaa. Alafu ndani ya dakika chache ukimwangalia mtu kashadondoka. Sijui kama tuko pamoja. Haleluya. Kwa jisemee. Saa zingine kaa peke yako, jisemee kwamba mimi katika jina la Yesu hakuna mwanamke ambaye atakuja kuniangusha kwenye maisha yangu, wala sitakuja kulala na mke wa mtu. Mwanamke pekee nitakayelala naye ni yule tu ambaye nimefunga naye ndoa, katika jina la Yesu. Ninakataa miguu. Yaani vile unavyojinenea ndivyo inavyokuwa. Ila ukijizembea hivi, oh my God, unajikuta tu na mawazo yanakukamata, unajiona mnyonge. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Bwana asifiwe sana. Namba 4 sasa, by doing what you have believed. Ukitaka kuitunza imani lazima uwe unafanya kile ambacho umekiamini. Yakobo 2 mstari wa 17 mpaka ule wa 19. Yakobo 2:17 mpaka 19. Maandiko ni yale yale kwamba mtu yeyote yule anayeamini lazima matendo yaendane, kwa sababu maandiko yanasema kwamba pasipo matendo basi hiyo imani imefanyaje? Imekufa. Kama unamwamini Yesu, kuna matendo yanayoendana na watu waliomwamini Yesu. Kwa maana nyingine, ukienda mtaani, tusome ile Wafilipi sura ya 4 mstari wa 9. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 9. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 9. Huyu ni Paulo anawaambia Wafilipi, mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Yaani ukitaka, kuna mambo ambayo umejifunza, umeyaona hapa USF, si ndio? Mungu ambaye alikuwa anatembea hapa, malaika ambaye alikuwa anawahudumia watu wake hapa, si ndio? Ukitaka aende pamoja na wewe, ukitaka atembee pamoja na wewe, awe pamoja na wewe hata huko, kati ya kitu ambacho kitakusaidia, yale yote uliyoyapokea, yale yote uliyoyasikia, yale yote uliyoyaona hapa kwa mtu yeyote yule, yatende hayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani hiyo ndiyo siri. Kwa mfano wengine hapa mko chini ya, unakuta baba yako wa kiroho au mama wa kiroho au uko chini ya mtumishi wa Mungu yeyote yule ambaye unamfuatilia.
Kama ni mentor wa kwako au instructor wa kwako au spiritual father au spiritual mother, ukitaka Mungu anayetembea na yeye awe anatembea na wewe, yale anayoweza kuyafanya yeye uwe unao uwezo wa kuyafanya na wewe kirahisi sana. Uwe unafanya kile ambacho yeye amekusikizisha au amekufundisha. Bwana asifiwe sana. Ehe. Niwape siri mojawapo. Ukisikia kwamba mtu anasema huyu ni baba yangu wa kiroho au mama yangu wa kiroho, kwa mtoto yeyote yule, kama baba yake wa kiroho anao uwezo wa kufight against allergies. Kwa mfano mtu ana allergies juu ya kitu fulani, alafu akamwombea anapona kirahisi, si ndio? Kama mtoto hawezi kufanya hivyo, manake hafanyi kile ambacho baba yake anakifundisha au mama yake anakifundisha. Ukikutana na watu wajanja, kama una baba au mama wa kiroho, waga tuna tabia hii, unayatenda yale waliokufundisha au unayoyaona kwamba wanayafanya. Alafu namba mbili, unachofanya yani ni kama una replicate kile ambacho wanakisema. Kwa mfano saizi labda anafundisha kitu fulani na wewe unaposti kile kile, yeye ndo anakuona mtoto wa maana kiroho. Yaani zaidi ya hii ambayo kwamba baba na hii hapa sadaka, chukua ile grace iliyo juu yako au anointing iliyo juu yako ije juu yangu. Eh? Watu wa Mungu, hayo mambo hayaendi hivyo. Sijui kama tuko pamoja. Namba ngapi sasa? Namba 5. Keep on knowing him. Endelea kumwamini yule uliye, endelea kumjua yule uliyemwamini. Keep on knowing him, the one who you have believed. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 24 mpaka 28 inazungumza kwamba kuna majira, kuna misimu, kuna nyakati, lakini hii yote imewekwa kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kwa hata kama mtu yuko chuo, napendaga kile kipindi tukiwa UKWATA, ni tofauti kidogo na chuo. Ukiwa UKWATA kipindi cha mitihani unakuta watu ndo wanakuja sana ibadani, si ndio? Lakini chuo unakuta kipindi cha mitihani ndo watu hawaji ibadani. Lakini maandiko yanasema Mungu ameweka majira, nyakati na misimu ili katika hayo yote yanapotokea tumtafute Mungu, ijapokuwa ni kwa kupapasa papasa, lakini tukamuone. Bwana asifiwe sana. Kwa endelea kuwa na kiu ya kutaka kumjua yeye. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 12. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 12, maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Namjua yeye niliyemwamini. Na kumjua Mungu hakuishii jana wala juzi, ni endelevu. Na kitu ambacho naweza nikakusaidia ni kwamba kiu yako ya kumjua Mungu jana inatakiwa isiwe sawa na leo. Ya jana iwe ndogo, ya leo inabidi iwe kubwa zaidi. Ukitaka kumjua mtu ambaye anaendelea katika Mungu ni yule ambaye, yani uzuri kwa Mungu ni kwamba kadri unavyozidi kumjua ndo unajiona umechelewa kumjua, ndo unajiona kama haumjui kabisa. Unaanza kutafuta uso wake na kuongeza bidii zaidi kuliko hata jana. Kuna vitu ndio unaweza ukawa unapewa, kwa sababu kwa Mungu ni kama unaweza ukawa uko bize unamtafuta sana, anakupa nguvu kidogo. We zile nguvu zinao uwezo wa kukuchanganya, anakupa baraka kidogo, anakupa mali kidogo.
Ukiridhika na hivyo vitu ndiyo basi. Lakini kwa watu ambao wana kiu ya kutaka kumjua Mungu, kumpendeza Mungu, kadri siku zinavyoenda mbele ndipo anapozidi kupondeka na kuwa mnyenyekevu zaidi kwa Mungu na kuutafuta uso wake kuliko hata jana na juzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Danieli 11:32 inasema, na hao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Kwa maana ya kwamba mtu anayemjua Mungu atakuwa hodari, na maandiko yanazungumza kwamba njia ya mwenye haki inazidi kung'aa siku hata siku. Kwa maana nyingine, usianze kuja hapa baada ya kutoka chuo we mwenyewe umepoa kiimani, alafu unaanza kuwasumbua watu kwamba unajua sisi enzi zetu tukiwa chuo tulikuwa fire sana. Hivi nyewe madogo wa chuoni mbona mnazingua sana? Njoo na Mungu wa leo. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kitu ambacho kitakusaidia manake hata ukiwa kazini pale pale unatibu meno, unahakikisha kwamba unataka kumjua Mungu. Sio unakosa hata maandiko yanayohusu kile kitu unachokitibu. Yaani unatibu meno, haujui mstari hata mmoja unaohusu meno. Hata kilio na kusaga meno hujui. Ayubu 22 mstari wa 29. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Anasema Mungu mwenyewe atakuwa fedha ya Ofiri. Saa zingine naweza nikakosa pocket money, lakini namwambia Mungu, wewe ndio fedha yangu. Nikiwa na wewe ninazo fedha, kwa sababu nikiwa na Mungu nina kila kitu. Gesi siku hiyo ambayo nilikuwa nimepewa taarifa kwamba nina mtu, nikamwambia Mungu, wewe ndio mpenzi wangu. Sema amen. Namba 6 sasa tunaelekea mwishoni kabisa ili tuombe dakika 5 hivi. Namba 6, chochea karama na itumie karama kwa ajili ya Mungu. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 6 inasema hivi. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Lakini pia ukisoma Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 14, sura ya 4 mstari wa 14, maandiko yanasema hivi: usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako. Namba 1 amezungumza uichochee. Namba 2 usiache kuitumia, kwa sababu wengine tuna karama. Ndio unaweza ukawa na karama ya neno la maarifa, unao uwezo wa kumwambia mtu kila anachopitia. Kwa mfano mimi saa hizi ndio naweza nikakosa nafasi ya kuhubiri hapa, lakini kazini kwangu naweza akaja mtu alafu nataka kuichochea karama yangu ya neno la maarifa, naweza kumwambia mtu mmoja alikuja kama miezi miwili iliyopita, nikawa namwambia wewe kwenu kabisa ni Uturuki. Anasema sasa niulize nilikuwa nafanya nini? Nachochea karama. Isije nikaja hapa siku moja nikasema kuna mtu naitwa Asha, kumbe hayupo Asha. Bwana asifiwe sana. So usiache kuichochea karama. Imagine unamtibu mgonjwa, uko busy unaongea naye, lakini unamwambia mambo mengine kabisa. Hujapatana na shangazi yako, kwa nini usimsamehe? Sema, umejuaje kwamba nina kisirani naye? Roho Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Anasubiri nini? Saa zingine nashindwa tu kumwombea mtu anayeumwa jino ili akapona. Imani yangu ni ndogo hapo. Ila saa zingine mtu anakuja anasema, dokta, na pressure na kisukari. Namwambia kuanzia leo kisukari kimeisha. Yaani hiyo imeisha. Hahitaji kwenda sijui kupima sijui kufanyaje. Baada ya muda analeta ushuhuda. Sijui kama tunaelewana. Unapoenda kutibu kule, kuwasaidia watu, Pale pale ni madhabahu yako. Yesu huyu tunayemfahamu sisi, 90% ya mafundisho na mahubiri yake hayakuwa hekaluni, hayakuwa kwenye sinagogi, yalikuwa njiani, yalikuwa kwenye makutanoni, yalikuwa sokoni, na nguvu ya Mungu ilikuwa inatembea. Sasa kwa nini sisi tusubiri mpaka tushike maiki ndo tumwambie mtu kwamba Roho Bwana ananiambia? Bwana asifiwe sana. Haya, Warumi 12:11 anasema msio walegevu kwenye kazi ya Mungu, bali mtumikieni Bwana. Kwa ukienda huko mtaani, nenda kanisani, kwenye usharika wenu, kwenye ushirika wenu, kule kanisani ambako unasali, usijidharau, usijione mnyonge, fika tu kwa mchungaji. Sasa mimi nimekuja hapa ni intern, ndani ya mwaka mmoja tu niko hapa Morogoro Ifakara. Mchungaji, mimi ninao uwezo wa kufundisha, ninao uwezo wa kuongoza maombi, ninao uwezo wa kufanya kitu fulani, ninao uwezo wa kusaidia watu kwa kujitoa kwenye maeneo mbalimbali. Usisite kuniambia. Hivyo utachungwa vizuri. Lakini wewe mwenyewe ukijificha, hutaki hata kufahamiane na mchungaji, ndio basi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Oh, God. Ya mwisho sasa. Continue to have the passion for souls. Na huu ndo ujumbe wa Yesu kwenu. Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 15. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 15. Maandiko yanasema hivi: na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Ukisoma Biblia nyingine ya Kiswahili inasema, na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Na hamu ya kutangaza, the passion for souls, kwa maana ya kwamba wewe unapoenda kumhudumia mtu, wewe ni lab technician, wanasema mchukue huyu mtu angalau MRDT, si ndio? Pale dakika 5 unazozipata unao uwezo wa kumsaidia mtu akaokoka. Wewe ni mtu wa dento, unamtibu mtu dakika 15 mpaka 30, unao uwezo wa kumsaidia mtu akaokoka. Wewe ni intern, umeenda somewhere, alafu kule ulikokwenda kuna chuo hapo hapo, watu wa diploma wanakuomba ya kwamba uwafundishe. Wewe kama lecturer unao uwezo wa kuwasaidia watu akaokoka. Ni intern ndio, unapopita kwenye wodi zile rounds unakutana na mtu alafu hajaokoka, unao uwezo wa kumsaidia vizuri. Na nikwambie ukweli, ukitaka kudumu kwenye utumishi, eh? Ukitaka kudumu kwenye utumishi ukiwa na passion for souls, unao uwezo wa kukaa miaka 40, 50 kwenye utumishi, hauna skendo yoyote, na utadumu. Nyimbo zako zitakuwa na nguvu kwa sababu tu unazipenda nafsi, unataka watu waokoke, wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapo hapo B yake ni kwamba do everything for eternity. Fanya kila kitu kwa ajili ya umilele, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Mungu. Nitasoma Waefeso sura ya 6 hiyo hiyo mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Mstari wa 5 mpaka ule wa 8 inasema hivi: enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana, wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Kwa hiyo hapa anakuelekeza ya kwamba wewe kama mtumishi wa Bwana umeajiriwa sehemu, wewe ni mtumwa wa huyo bosi unayemtumikia. Sasa unapofanya kazi, unapowahudumia wagonjwa, hakikisha ya kwamba unafanya kama kwa Bwana, sio tu kwa huyo mtu ambaye unatumika chini yake.
Unapofanya internship kama ni hapa MZRH, useme tu kwamba wametuandalia utaratibu mbaya, jamani, hatupati muda wa kupumzika. Hakikisha kwamba wewe unamalizana na nani? Na Bwana Mungu ndio akakuweka hapo. Hii ilikuwa siku ya mahafali. Wakati anaongea mtumishi wa Bwana kwenye mahafali ya kwangu, sikuwa najua kwamba ana prophesy. Anasema kwamba jifunze kubagain. Hata kwenye maandiko kuna watu walikuwa na bargain. Mimi nimetoka zangu nimeenda kuajiriwa sehemu, aliyekuwepo alikuwa analipwa mshahara kiasi fulani. Mimi nilivyoonwa na bosi akasema, kwa kuwa wewe hujaoa alafu hauna familia, tunakushushia. Tunakushushia. Kwa ikakatwa asilimia kubwa sana. Mshahara ulikuwa mdogo. Guess what? Nikakumbuka, Mungu si alishanisemesha. Nikaenda, Mungu we, huku natakiwa kubagain. Akasema hamna shida, nenda kaongee naye. Nikamwambia bosi, tangia nimefika hapa wagonjwa wamekuwa wengi, mapato yamekuwa mengi na mambo yanaenda vizuri, tuongezeane mshahara. Akasema haina shida, ongezea. Hajasahau kwamba mpaka leo sijaoa. Sema amen. Na napata vizuri. Wenzangu waishaajiriwa tangia 2020 wameenda serikalini. Mbona mimi bado nipo ninakofanya kazi? Manake mshahara wa serikalini kama mara mbili ya kwa mwezi kwa sasa. Sasa niende wapi? Hata ungekuwa wewe. Utasikia pensheni, kwani mimi nawaza kuwa mzee? Bwana asifiwe sana. Hata kama umerudi nyuma kiimani, Yesu akutunze, akurejeshe tena kwenye njia yake. Hata kama umekata tamaa, endelea kumshikilia Yesu. Hajakuchoka, hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Hata kama ulikuwa umechafuka kwenye dhambi kiasi gani, rudi tena kwa upya, simama. Mwenye haki wangu ataanguka hata mara saba, ana uwezo wa kumwinua tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tumshukuru Bwana.